Kuna msanii mkubwa simtaji jina, nishawahi kumpelekeaga wimbo wangu.
Mhm.
Na tunafahamiana vizuri tu, ni brother na vitu kama hivyo. Nishampelekeaga wimbo wangu. Nilifanyaga na Nura na kijana mmoja anaitwa Rich, mdogo wake Tunda, Richard Marionse. Kwaga THT pale. Tu baada akaniambia, kausikiliza hajamaliza hata dakika moja, akaniambia fue, wewe endelea kuwa dancer, wewe kuimba hujui.
Oh.
Na vitu kama hivyo. Lakini baada ya mwaka mmoja nikatoka.
Okay.
Nikatoka na ule wimbo nilifanya na mtu mwingine ambaye ni mkubwa zaidi. Nikaja nikafanya wimbo na Mwana FA, wimbo wangu wa kwanza unaitwa Mina Play. Nikaja kwa remix na kina Marehemu Godzilla, Nikimbishi, kina Mabesta na nani, tukafanya vizuri. Then ikaja kweli ya leo sio jana, nimechokwa na Belle 9.
Okay.
Ndio wimbo ambao umefanya vizuri sana. Kwa hiyo process ni kukua, ni stage. Lakini baadaye tukawa tunakutana kwenye show na show zingine nikawa nalipwa hela nyingi kushinda yeye.
Kuliko yeye.
Chengine kuna msanii pia zamani tulikuwa mikadi mikadi, kuna watu walikuwa wanapenda sana kwenda Mikadi Beach. Nilimfuata kumomba collab, alikuwa na demu wake, afu kipindi kile gari zimeingia ingia kidogo hizi. Alikuwa na demu wake hivi amechill. Mimi niko na mwanangu mmoja. Nasoma naye. Sasa niko Benjamin Mkapa High School pale. Nikamwambia, yule jamaa mimi namkubali sana.
Okay.
Leo ni kama opportunity nimemuona hivi.
Mhm.
Ngoja nisogee pale tupige na story nini na nini. So mimi nilikuwa naamini sana kwenye kipaji changu cha kurap. Yaani mimi kwenye kurap nafikiri na ma style yangu na nini. Yaani nilikuwa najiaminisha kwamba mimi ni mnoma, umenielewa? Na sitaki kujua watu wengine wanasemaje. Yaani mimi mwenyewe ni mnoma, umenielewa?
Shabiki yako namba moja.
Yaani mimi najishabikia mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo fika pale na ma confidence, unajua watoto wa Ilala tena. Bro vipi mambo vipi? Ngoma yako kali na nini, alikuwa na ngoma kama mbili zinafanya vizuri. Wa moto sana kipindi hicho. Nikamwambia sasa mimi na ngoma zangu hizi, mimi ni mtu wa kurap rap na nini. Ukinipigia chorus hapa brother, utakuwa umeni bless sana na nini. Kumbe nilikosea bwana. Ananiambia oh, huo ni kama tuko beach hapa.
Ehe. Ah, ah.
Kuna mechill nini?
Mhm. Nimekuletea kelele.
Nazingua bwana. Kamwambia sio mshikaji wake, bwana anaendelea demu wake. Nikaondoka pale niko very disappointed. Nikasema da, hawa watu wenyewe ndio tunawategemea hivi. Na ndio maana mimi napenda sana kusaidia upcoming na wanaokuja.
Ndio maana wanasemaga okay. Okay.
Hata wale ambao hawasikiki sana kabisa. Kwa mimi nimeondoka zangu, nikaswaso zangu huko baadaye. Nakumbuka nilikuwa nazindua albamu yangu ya Mdananda Bill Canas. Yule jamaa alikuja akaomba kuperform.
Na alikunyima collab.
Alinyima collab alafu akaja akaomba kuperform. Da, mdogo wangu pate nafasi hapa na ubaya ulipi kwa wema. Mimi nikamlipa kwa uzuri.
Mhm.
Nilimpa nafasi ya kuperform lakini nikamkumbusha. Nikamwambia brother, miaka kadhaa nyuma hivi nilikufuata.
Uliniambia hivi.
Ananiambia da, wewe acha tu brother hapo na nini na nini. Tukaombana radhi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilini disappoint lakini ilinijenga. Na imeendelea kunijenga kuendelea kusaidia watu wengine kwa sababu hivi vitu ni kama karma, vinarudi. Umenielewa bwana? Mimi ndo maana yani watu wengine wanaanza kuniambia, wewe unaishi kawaida sana. Lakini hakuna utajiri wa ukweli kama watu.
Spotlight.